高手，每个人的名号说出来都得震一震。可现在呢？谁能想得到啊？
Haya, sasa ni mwendelezo kwenye episode 57. Wamepiga story na huyu mwamba anamhakikishia kwamba katika hii dunia wao huwa wanakula na kunywa tu.
死！
小兄弟，哎，他
Brother Shao, huyu mjinga hapendi wanawake kabisa bwana.
可是他好酒，
Yeye anapenda pombe tu.
这里的有过很勾人的，
Yaani pombe hapa kaka ina ladha ya kipekee sana bwana.
不喝就得撞着老塞的，别
Unaweza ukajikuta unasahau hata kula kabisa.
磕头。
Au unaonaje? Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
这倒不假呀。
Ni kweli kabisa bwana.
敢问二位，
Hebu nikuulizeni.
逃出去？
Nyinyi hamjawahi kuwaza kutoroka hapa?
刚来的时候都想逃得出去呢，
Tulipofika hapa sisi hatukuwahi kuwaza kabisa. Kwanza tunaenda wapi?
出去，可挖来挖去又
Kuna mtu mmoja aliwahi kujaribu kuchimba chini, akajikuta anaharibu tu kila kitu.
破围墙出去，可这玩偶这儿 一功，就好比是那如
Mwisho wa siku amerudi hapa hapa. Kama unavyoona katika kiganja cha mkono, hakuna mtu yeyote anaweza kuchomoka
没人能蹦得出。
既然逃不出去，不开开心心，
hapo. Kwa kuwa hatuwezi kutoroka, kwa nini tusiendelee tu kuenjoy maisha hapa kaka?
这也不错啊。
Mimi naona hapa si pabaya bwana. Haya basi, pombe ikaendelea kunyweka pale. Kila mtu yuko busy anakula zake tu bata. Haya, na wanawake nao pia wamejaa, pombe imejaa. Watu hapo hawafanyi kazi, ni kula bata tu. Basi binti akaenda kuangalia nini kinachoendelea huko. Lakini kijana hapa alishuhudia kuna kigoma fulani kilikuwa kinapigwa pale na pana burudani fulani ilikuwa inatolewa na mrembo mmoja ambaye basi mara ya mwisho jicho la kijana wetu Shila lilidondokea hapo. Sasa Bijuan naye amekuja anachungulia, anaona kinachoendelea. Haya, acha tuone kigoma kitaishilia wapi.
哎，小秀，
Kaka Shawe, unamuonaje mrembo yule, yuko vizuri eh?
美吧？人人觊觎的美人。
Yaani kila mtu katika eneo hili anamkubali sana. Yaani ubaya ni kwamba hakuna mtu amewahi kubahatika. Sasa huyo mrembo naye saa zote akicheza macho ni kwa kijana wetu Shila. Sasa hata style yenyewe ya kucheza na wimbo unaoimbwa huwezi kuelewa anachokicheza ni sauti au vyombo. I say, ai kwa kweli leo, ai yani lazima niondoke na wewe. Kuna namna alitandikwa mapigo ambayo si ya kawaida. Sasa kumbe binti si kwamba tu ni mrembo, lakini ana uwezo pia wa kupigana.
我们想要就要，就你。
Sasa jamaa akaanza kusema mimi nikitaka kuwa na mwanamke na kuwa na mwanamke yoyote.
哎，这里，
Unajua huyu jamaa hii ni kama mara ya 20 anapigwa hivi hivyo.
要不
Yaani kila wakati anamng'ang'ania tu huyo dada.
不 了不了，
Nadhani hii ya sasa hivi atakaa sawa. Sasa angalia, huyo mrembo kila saa ni kumtazama Shao Shilang. Leo mpaka ametabasamu. Sasa akasema basi ni sawa. Sasa Bijuan akiwa anaangalia pale kila kitu anashuhudia, akashangaa kumuona Shao Shilang ameenda mpaka pale. Kumwambia napenda jinsi unavyo dance.
规矩
Sheria hapa zinatolewa na mimi.
赢了，
Kama ukiweza kushinda basi mimi nitaondoka na wewe. Bijuan akaona wivu kweli. Akasema na kama nikipoteza? Kama ukipoteza
跪地求饶。
好，
basi itabidi upige magoti chini uanze kuniomba msamaha.
行，
Basi akasema haya, basi tuone kama sio wewe utanipigia magoti. Angalia hiki kikombe
中落地，谁就是
kitadondoka kwa nani? Sasa angalia, wakaanza kufanyiana challenge pale. Challenge ikawa ndo namna hiyo. Kikombe kimeenda juu sasa kinatakiwa kirudi katika mkono wa mmoja wapo. Ni kama sasa wamepeana challenge fulani, alafu watu wengine wote wanashuhudia kinachoendelea. Basi binti kubijwa na akaona wivu mwingi sana. Ile kitu limuumiza. Kijana anakiachia kikombe kinadondoka, alafu yeye anakidaka na mguu, kinarudi kwake, anampatia tena binti. Ikawa sasa ni michezo. Style anazopigana nazo hapa au anazozitumia ni style ambazo tumewahi kuziona kule Sky Center. Master wake ambaye anaitwa Shao Yahu ndiye alimfundisha jinsi ya kucheza na vitu vya namna hiyo.
愿赌 服输，我输了。
Anasema basi mimi nakubali kuwa nimeshindwa.
不用了。
Alitaka kupiga magoti aanze kuomba msamaha.
Binti akamwambia hakuna haja, unaweza tu kuondoka.
行，那就谢了，
Haina shida basi. Asante sana.
改天见。
Haya basi, tutaonana wakati mwingine. Lakini mrembo tayari alikuwa ameshamspot na aligundua kwamba huyu jamaa ni wa tofauti sana. Hapa panaitwa Tianyi Pavilion, ni makazi ya Tianyi ndani ya Dolly Mansion au Toy Mansion.
我聊得怎么样啊？
Vipi, umemaliza kuongea na mama? Binti kanuna, alishamuona kule.
母女啊，就
Ehe. Aya, nyinyi wawili si mmeshakutana sasa? Mnatakiwa muwe na furaha.
聊得挺高兴的，但是我娘又大发。
Tumezungumza ndio. Kila mara hakukauka kulitamka jina lako.
不要因为我伤了你们母女俩的和气。
Usiharibu mahusiano yako mazuri wewe kati yako wewe na mama yako.
你告诉我，人活在这个世上，
Hebu niambie, watoto wanaoishi katika hii dunia, kwako ni nani mwenye thamani zaidi ambaye unaweza ukayarisk maisha yako kwake?
什么生忘死，不顾一切，
你怎么了？
Una nini leo?
哦，我知道了，被困在这个玩偶山庄里，
Ah, nimeshaelewa. Unahisi labda tutabaki hapa hapa siku zote?
我一直在。
Wala usijali. Mimi nina namna yangu ya kufikiria mambo. Kama mimi na wewe tumenaswa katika mtego,
不自由，对我来说都是值得的。
mimi nilitarajia kwamba utanipa muda wako zaidi. Wanaamini hapa ndio sehemu wako salama zaidi. Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuwapata kati ya wale wanaowafukuza muda wote. Leo alimtazama muda mrefu sana. Ni katika namna ya kitofauti alimtazama. Katika mara zote alizowahi kumtazama, unaweza kuona sasa hivi amemtazama kitofauti zaidi. Ehe, wakati wote anapokuaga anamtazama hivi, huwa hawaishilii tu kuangalia. Sasa kuna muda kama nafsi yake inamwambia nenda, alafu kuna kitu kama kinasita.
我放
Mwambia lakini Bijun. Akamwambia umeshaona mwanamke mwingine mrembo zaidi eh?
君这两个字吗？
Unaweza kunijibu au utashindwa kunijibu kabisa? Kijana kigugumizi.
从一开始
Na inaonekana tangu mwanzo mimi tu ndo mwenye fikra kwamba unanipenda.
我多情，
Sister Feng, Little Master, yule binti mwenye nguo nyekundu.
还有刚刚那位红衣姑娘，萧十一郎的红颜知己遍天下，又怎么会对我这么一个天真的小丫头？
Wanawake wa Shao Shilang wako kila mahali. Ni yeye tu anachagua atampenda yupi. Nani amekwambia?
萧十一郎也
Nikwambie tu katika macho yangu mimi
是唯一的。
ni wewe tu peke yako.
那你为什么要拒我于千里？
Hasa kwa nini kama unakuwa kama unitaki wewe?
你为什么不能对自己坦诚？
Kwa nini hupendi kuniambia wazi kuhusu hisia zako?
难道连潇洒说爱的勇气都没有？
Au ndio kusema kwamba wewe hujiamini hata kusema kuwa unanipenda?
你还不如我这个姑娘家。
Au ndio kusema kuwa unaogopa wanawake wa aina yangu mimi? Sasa kijana akatafakari anamjibu vipi? Na binti anataka majibu kwelikweli. Sasa wako wenyewe tu, na unaweza kuona mazungumzo yanashawishi yataishia wapi.
用的是什么蛊了？
什么？
Nimeshajua nani mwenye ile sumu na ni sumu ya aina gani, wakaita wakasema ni love poison.
不能动心，
Mtu anayethurika na hii sumu lazima atampenda mwanaume.
要是
Akikutana naye basi hiyo sumu kwa kadiri inavyofanya kazi ndani ya mwili wake, huyo mwanamke au huyo mtu atakayefanya itakayomdhuru basi atakufa.
解药是你自己。
Na huyu master alimwambia dawa ni wewe mwenyewe.
沈碧君中的是情蛊，
Basi ujue kabisa Bijuan ameathiriwa na sumu ambayo inaitwa love poison.
反
Wewe ndio dawa yake.
远离你。
Akikaa mbali na wewe sijui nini kitatokea.
解了，
Sasa mara ya mwisho alipomuuliza vipi kuhusu ile sumu ndani ya mwili wangu wakati ameachiwa pale na Shao Yangu, alimjibu kwamba sasa umeshatibiwa. Lakini alipomkumbatia aliiona ile sumu shingoni mwake. Sasa ndo tumejua kwa nini anamkwepa kwepa. Kumbe kwa kadiri anavyomsogelea ile sumu inakuwa activated.
碧君，
Yaani maana yake inafanya kazi. Kwa kadiri atakavyokuwa anamsogelea na kufanya chochote kile kinachohusiana na mahusiano ya kimapenzi, basi ile sumu inaweza kumdhuru haraka zaidi binti huyu na akafa.
你为
Ndio maana kijana anakaa mbali naye. Sasa binti anataka ukweli, mbona huyu jamaa ananikwepa kwepa siku hizi?
晚上
Anamkwepa kwa sababu tayari kashaijua siri. Ndio anamwambia kama basi ikiwa imeshindikana kabisa kuniweka wazi, nielewe. Na yeye anateseka, lakini kijana anashindwa kumwambia ukweli. Angalia, kuna muda kama anataka kuendelea hivi, lakini kama moyo unasita, anaona sasa nitamsababishia matatizo huyu. Yaani kwa kadri wanavyofanya, basi ndivyo ambavyo binti anaingia kwenye hatari zaidi kupoteza maisha. Jamaa anamwambia mimi ngoja nikalale, nenda kapumzike. Ah, binti ndo anataka hivyo kaka.
我就睡在外面。
Wewe usijali, mimi nitalala nje, nitakulinda. Sasa msichana anamshika mkono, Anashangaa tena kaka hataki. Yaani hiki kitu kikawa kinamuumiza sana. Maana yake ni mrembo na anajiuliza sasa kwa vipi huyu kaka hanitaki? Lakini kama angalijua ni kwa sababu ni kwa ajili jamaa anataka kumsaidia yeye mwenyewe, basi angebadilika.
半夜三更打打。
Nini kinaendelea hapa jamaa?
这两
Mbona ni usiku sana? Kuna watu walikuwa wanapigana hapo. Huyo anaitwa Shi Zongyi alikuwa anagombana na mwingine anaitwa Wan Sanyi.
是踏雪年前吴少爷，
Miaka 20 iliyopita hao walikuwa maarufu sana katika dunia ya kupigana ngumi huko Jianghu.
现在 跟市井泼皮。
Hatukudhani kama watakuwa wakiendelea kufanya mambo yao katika dunia hii ya kupigana huko katika mitaa.
里被关了20多年了。
Kwa hiyo unasema kwamba wamekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 20. Sasa bado wanaendeleza ukorofi wao basi.
他们就是逍遥侯关在猪圈里的一群猪。哼，猪不就是没有烦恼，混吃等死吗？两位前辈，你们明白了。
Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo basi watu wanaofia katika dunia ya Jianghu huja katika dunia hii na wanaishi upya.
可 是个爱玩游戏的人，这个玩，
Wewe unaota ni? Yaonesha wazi kama basi Shao Yahu yeye pengine ndo amekitengeneza hichi kitengo. Anajaribu kuwafanya watu wawe kama wajinga katika dunia ya Jianghu. Haya, ngoja tuone tu mambo yatakwenda namna gani. Yule binti akapita hapo tena. Sasa kila akipita huwa anamwangaliaga jamaa.
龙兄，
Brother Fang, kwani nini
怎么回事？
是因为你
kinaendelea? Si yote ni kwa ajili yako wewe. He, kwa ajili yangu mimi tena?
原本是石中义的，
Oh, unajua watu wanasema kwamba wewe ni Shinzonyi.
身手了得，便不敢
Na jinsi unavyoweza kupigana imeleta shida kidogo.
注意，
Huyu jamaa ameona wivu, akaenda kujaribu na yeye.
打死了。
Sasa mwisho wa siku angalia kilichompata.
告辞。
Kaka, nishakujibu, kwa hiyo kwa heri. Zingatia kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
是要上案板？
Sema sasa kumbe basi ndivyo ilivyo. Natoa tena tangazo kwamba YouTube ya Lukindo itaendelea kufanya kazi kuanzia wiki ijayo. Nilipata shida kidogo kwenye YouTube baada ya kufanya makosa kidogo ya kimtandao na kupata adhabu ya miezi mitatu. Basi nikawa siko hewani, lakini narudi hewani na nitaendelea na zile recap. Kwa hiyo naomba tafadhali na wewe pia hebu jitahidi usikae mbali na mimi. Sasa angalia. Mara ya mwisho utakumbuka basi Lady Shen Feiyun alitumiwa michoro ya namna fulani. Ile michoro ilikuwa ina ishara mbalimbali na alimemorize. Alikuwa akijiuliza mara kwa mara, ni kwa nini basi nimeletewa michoro ya namna hiyo? Ni mtu mmoja tu angeweza kumpelekea michoro kama hiyo, ambayo ni huyu mzee hapa. Huyu mzee jina lake anaitwa Shao Yahu. Ni kiongozi katika gang ambayo ni ya wahuni, gang ya hatari sana, gang inayofanya mambo makubwa ya uhalifu, inaitwa Sky Section au unaweza kuita Tianzong. Sasa unaweza kuona leo amekumbuka ile michoro. Je, swali, je, ile michoro ni kama ufunguo wa jinsi gani watakavyowahi kuweza kutoka hapo? Lakini wakati mtoto wake akiwa amelala, alienda kuchungulia mule. Sema sasa maisha ya mwanangu yataendelea hivi mpaka lini? Kwa nini aendelee kuishi kwa maumivu?
高兴了我笑，
Anasema kila ninapocheka, I mean kila ninapokuwa na furaha ninakumbuka vitu vingi.
身旁还的朋友，
Nakumbuka na nawaza kwamba ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kunifanya mimi nijisikie sawa.
我 的奶，
Sasa mama, hebu acha basi japo kidogo katika hii mara ya kwanza.
我好好的活一次。
Yaani kwa mara hii hapo japo kwa mara hii nijichagulie ninachotaka. Unajua kuna wazazi ambao wanawachagulia watoto wao kila kitu. Sasa binti anataka uhuru angalau wa kuwa na maamuzi na maisha yake japo kiasi. Ameshakuwa mtu mzima, lakini mama alikuwa anamchunga sana kumchagulia kila kitu.
您是来找碧君的吧？
Uko hapa kumtazama Bijun. Kwa nini basi unaondoka bila kuongea naye?
因为我知道我女儿
Kwa sababu ninamjua binti yangu,
重 礼教、知廉耻的姑娘，
jinsi nimemfundisha masuala ya maadili.
我走是想让她开心一点儿。
Nimeondoka kwa sababu nataka afurahi japo kidogo.
天发生什么谁也不知道，
Bado hatujui nini kitatokea kesho. Kwa nini unawaza mambo mengi namna hiyo?
做 最坏的打算不好吗？
Si vyema sana kujiandaa na mambo yoyote ya mabaya.
我不会强加阻拦，
Hakuna haja ya kuficha chochote. Ninajua kwamba hapa tunaweza kuishilia vibaya tu.
就该知道
Ni upendo wako ndio unamzuzua huyu.
我懂。
Ninaelewa.
让她快乐些吧。
Basi mwache awe na furaha kidogo. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele.
没 有在盯着我，
Nimesikia Feng Xiniang pamoja na Shao Shilang wako pamoja.
他们跟人 一样一无所获。
Inawezekana. Umegundua nini?
Tumetuma watu waende kuwatafuta lakini hawajawapata.
有什么情况马上向我汇报。
Hebu nenda mkatafute tena alafu mtaniletea taarifa mmegundua nini.
清静师太
Shen Feiyun, Abes Chingching au nao vipi?
暂时还没。
Asema au bado hatujajua wako wapi. Basi haina shida, nimekuelewa. Mnaweza mkaondoka. Huku sasa hivi kiongozi ni kijana hapa, jina lake anaitwa Lian Chengbi. Yeye ndio mastermind wa kila kitu kilichotokea katika nyumba au mansion ya Shen au Shen Mansion kule kusababishwa kwa ule moto na yule Feiyun au Shen Feiyun, mama yake na Shen Bijuan, kuteketea umo katika moto. Haya, tunaendelea mbele kwa mbele. Wao wanahangaika kuwatafuta katika dunia yao, lakini basi wale wako katika dimension nyingine. Ni dunia ambayo imejaa majani mazuri, maua mazuri, vyakula vya kila aina, kama vile paradiso. Wanaishi tu vizuri wakiwa wanakula tu maisha. Stress wameshazisahau. Sasa wanajaribu kufikiria wanachomoka vipi kurudi huku, ndio hawajui ni mlango gani watapitia.
死不了的，萧十一郎，
Moja ya jina la utani ambao basi huwa wanapenda kuitana Feng Senior pamoja na Shao Shilang ni Never Will Die. Maana yake ni kwamba ni kama anamaanisha kiumbe ambaye hawezi kufa.
再见老娘！
Kwa hiyo mara kwa mara huwa anamtania namna hiyo. Sasa leo kapanda juu ya milima ya juu sana akaanza kuita.
萧十一郎，死不了的！
四娘，你都喊了一下午了。
Lakini Feng Senior, umeita hapa mchana kutwa. Kunywa hata maji basi.
走，没有人强留你。
Hakuna aliyekulazimisha uniletee maji.
哎，我都愿意。
Ni mimi nikusindikiza mpaka huku, lakini ungenisikiliza japo kidogo. Yeye huwa anapambana na penzi lake, hajawahi kumwacha huyo dada. Hebu muone vile jamaa anapigwagwa lakini hamwachigi yule dada. Sasa binti anahangaika kweli kumtafuta. Alipambana sana kujaribu kumtafuta, anaita tu, pambana kweli kweli, ita, lakini wapi? Dada na bonge la tattoo kifuani. Na huyu dada anaonekana slay queen kabisa huyo kwenye maisha ya kawaida. Manake ile tattoo unaweza ukadhani labda ilichorwa kama vile ni kwa ajili ya hii kazi labda ya uigizaji, hii filamu, lakini inaonekana ni alama ya ukweli kwa sababu ipo katika episode zote.
我以为他不
Haya, wakaanza kupiga story. Kumwambia sasa unasemaje? Jamaa anabembeleza, anamwambia tutampata tu.
那么 多惦记他的朋友
Unajua brother Shao atakuwa amemisiwa na marafiki zake wengi sana.
的死。
Mimi ni mmoja wapo. Japokuwa binti anapenda kuwa karibu sana na Shao Shilang, lakini pia kijana anaonesha kuwa amemmisi sana mwamba Shao Shilang.
其实有时想想，
Akasema unajua kuna wakati mwingine huwa nafikiria kwamba napokuwa na wewe karibu
有你在身边也挺好的。
huwa najisikia vizuri pia. Sasa kijana leo kaambiwa neno la kumtia moyo. Hiyo ikamfanya ajisikie kuwa na nguvu nyingi sana. Basi akasogea karibu. Anamtazama hivi akitaka kumwambia jambo. Binti naye anasubiria. Basi mkono mmoja uko pembeni, akamgusa taratibu, anamgusa.
四娘，若是萧兄，
Kumwambia senior, hivi kama Shao Shilang hasipotokea tena, asiporudi, utaniruhusu basi mimi ndio niwe na kutunza, si ndio?
我照顾你吗？
Sasa binti akimwangalia hivi jamaa anaogopa sana. Wewe umesemaje wewe?
说假如。
Nimesema kwamba yani kama mfano labda Shao Shilang asiporudi, yani kama atakuwa amepotea, si utanikubalia? We pumbavu, hebu hicho kinywa chako kisiongee tena maneno ya mikosi hayo kama hayo.
他们 会死啊！谁死了他都。
Nani aliyekuambia kwamba amekufa?
依他吗？
Yani namaanisha hata kama ikiwa imetokea hivyo. Hapana, kaa kimya. Binti hataki kabisa.
你不会有一点
Sasa kama kitu kikinitokea mimi, kikutokee tu.
四娘，我的心呢？
Kwa hiyo senior, ina maana mimi wanakuumiza wakati wote.
我 是不会
Nimeshakwambia mimi sijawahi kukupenda.
跟着我的。
Wewe ndo unanijilazimisha kunifatafata.
你就是一个自作多情的大笨。
Lakini na mimi ni mpumbavu sana mimi. Nilijua hata labda pengine hata huyu mtu atakuwa ananijali mimi.
我在这儿。
Lakini jinsi anavyoniambia ameniharibia mudi yangu kabisa. Akaondoka zake. Binti mara zote huwaga anamuonesha kwamba hamjali, hamtaki. Mara nyingine anamwambia kabisa. Jamaa akachukua farasi akaondoka zake. Ona sasa ya nini kujipendekeza mie? Ya nini mie? Sasa binti naye, unajua wakati unapokuwa na kitu huwezi kuona thamani yake, ila kikipotea.
我 上刀山这就走了，
Yaani amenileta mpaka huko afu ananiacha peke yangu.
人 都是说一套做一套。
Wanaume ndivyo walivyo tu. Acha aondoke huko.
什么男人啊你！
Ameanza kumind. We Yang Kaitai, wewe ni mwanaume wa aina gani? Na nisikuone tena nakwambia.
我见你一次打你一次。
Nitakasirika sana nikikuona alafu nitakupiga mimi.
杨开泰。
We Yang Kaitai. Wakati anaongea hivyo jamaa akasharudi. Hasira ilikuwa ni ya muda tu. Sasa angalia, farasi anataka kumshambulia. Lakini swali ni kweli ni yeye au ni mtu mwingine? Kumbuka pia wakati ambapo tunaifuatilia hii tamthilia na hasa katika episodi hizi, kuna kitu kingine ambacho tayari tumeshagundua kwamba yule jamaa ambaye anaitwa Chengbi, Lian Chengbi, inaonekana pia anamsaka kwa udi na uvumba bibi Feng Senior, na alituma wale wanajeshi wake. Kama utakumbuka, aliwatuma akawaambia nendeni mkaendelee kutafuta, alafu mtaniletea ripoti. Kwa nini? Kwa sababu baada ya uchunguzi mara ya mwisho aligundua kwamba Feng Senior anajua kile ambacho kilikuwa kinahusiana na Wuxia, kwamba Wuxia ameuawa kwa sababu pana siri anayoifahamu, na kuna uwezekano mkubwa pia hata yeye pia huyo Feng Senior labda tayari anaelewa nini ambacho kinaendelea, yani muuaji au mtu aliyesababisha ile ajali ya moto ni nani. Hivyo basi, mtazamaji, karibu sana, tutakutana tena katika episode inayofuata ya 58. Burudani lazima iendelee, lakini vile vile pia basi nakukumbusha kwamba kuanzia wiki inayoanza tembelea YouTube ya Lukindo, itakuwa na zile recap. Tunarudi tena katika uwanja wa recap, tukiendelea kutoa burudani huko na huko ili basi mambo yapate kwenda vizuri. Nilikaa off kidogo kwa muda mrefu kidogo huku nipata hewani, lakini sasa mambo ni tofauti. Tunarudi tena kwa mara nyingine, tunaendelea na zile movie recaps. Kwa hiyo tafadhali usikae mbali nami ili tuweze tena kuitengeneza tena kesho yetu vizuri. Na mimi natumai kwamba wale wote ambao walikuwa ni mashabiki zangu kwenye recaps hamtaniacha, tutaendelea kwa pamoja ili angalau basi katika mwezi unaoanza June twende vizuri. Mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili yako, nawe pia basi usiniangushe, hakikisha uko tayari. Kama haujawahi kuisubscribe YouTube ya Lukindo, nenda tu kwenye YouTube andika Lukindo, utapata channel ya Lukindo ambayo ina subscribers zaidi ya 20,000. Hiyo yenye subscribers wengi ndio ya kwangu. Utaona tu kuna materials ambazo ukiona utajua tu kwamba hizi ni kazi za ndugu yetu Lukindo. Haya basi, asante sana. Lakini vile vile pia nimetangaza, ikiwa una uhitaji wa YouTube channel, unataka kununua YouTube channel ama basi unataka kufunguliwa YouTube channel ambayo itakuwa na vigezo vinavyofaa, basi wewe wasiliane na mimi. Kuna namba ya simu nawekaga katika screen yako, itumie kwa mawasiliano zaidi.